Salawatullah alaika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله: الدين المعاملة. صدق رسولنا الكريم. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kipindi chetu cha leo tutazungumza juu ya muamala katika Uislamu na maana halisi ya muamala katika Uislamu. Tunakusudia yale maingiliano, yale mahusiano mazuri baina ya mtu na mtu mwingine, baina ya jamii au kikundi cha watu na jamii au kikundi cha watu wengine. Katika zama tunazoishi sasa hivi ulimwenguni kote, kuna dharura ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kufahamu namna Uislamu unavyotazama suala zima la maingiliano ya kijamii. Tumo katika zama ambazo zimetawaliwa na matukio mbalimbali. Matukio haya mengine yanahusu Uislamu na Waislamu. Matukio haya imma yakauweka Uislamu katika nafasi nzuri ya kupendeza, ya kukubalika katika jamii za binadamu kwa ujumla, lakini vile vile yanaweza kuchafua Uislamu na kuufanya Uislamu kuwa ni tishio hasa kwa wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo tuko katika zama ambazo hasa baada ya kile kinachoitwa Septemba 11, tuko katika zama ambazo jamii ya kibinadamu ina haja sana ya kufahamu uhalisia wa Uislamu hasa katika uwanja wa maingiliano ya kijamii. Lakini vile vile Waislamu wenyewe vile vile wanapaswa kufahamu kwa undani Uislamu unasema nini juu ya maingiliano baina ya wao na jamii isiyokuwa ya Kiislamu, baina ya wao na jamii ya Ahli Kitabi, baina ya wao na Waislamu wengine ambao wanatofautiana kiitikadi, baina ya wao na viumbe vingine visivyokuwa binadamu kama wanyama na mfano wake. Tumo katika zama ambazo ni muhimu sana tufahamu kwamba Uislamu una mtazamo gani katika suala hilo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi katika hadithi tuliotangulia kuisoma anasema, ad-dinu al-muamala, dini ni maingiliano, ni mahusiano mazuri, hiyo ndiyo dini. Na aliposema Mtume sallallahu alaihi wa alihi ad-dinu, dini ni maingiliano mazuri, ni muamala mzuri, inawezekana kwamba alikusudia dini ya Uislamu, lakini tukichukulia dini kwa mapana, dini yoyote ile